Uchaguzi mkuu nchini Uganda utafanyika siku ya Alhamisi, wakati huu hofu ikiendelea kutanda kutokana na kampeni nchini humo kutawaliwa na maafisa wa usalama kuwahangaisha wagombea wa upinzani na vilevile wanahabari. Rais wa muda mrefu Yoweri Kaguta Museveni ambaye anawania muhula mwingine anakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa hasimu wake kisiasa mgombea wa upinzani Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine. Yoweri Museveni aliingia madarakani baada ya kutoka katika mapigano ya msituni mwaka 1986 na anatambulika kuwa kiongozi ambaye amedumu kwa muda mrefu zaidi mamlakani barani Afrika. Rais huyo mwenye umri wa miaka 76 ameweza kulifanya taifa hilo kuwa na amani kwa muda mrefu na kuleta maendeleo ambayo wengi wanafurahia, japo anakosolewa kwa kutawala kwa mkono wa chuma dhidi ya wapinzani hasa siku za karibuni. Bobi Wine, mwimbaji ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi, ambaye ameendelea kuvutia umati mkubwa wa vijana, amekumbana na masaibu kadhaa katika kampeni zake. Katika kampeni zake, polisi walimkamata na kumfunga, wafuasi wake wakipigwa mabomu ya machozi na kupigwa risasi kwa kuwa walikuwa wamekwenda kinyume na masharti yaliyotolewa dhidi ya virusi vya korona.
Yes, we shall beat you for your own sake, to help you understand that don't go there. We shall use reasonable force to ensure that you don't go where there's a risk. That's what I have no apology. Actually, you are saying, is the police apologizing for mishandling journalists? My answer is, I'm very sorry, excuse me, we shall not apologize.
Wakati wa kampeni, waandamanaji 54 waliuawa wakati Bobi Wine aliposhikiliwa na maafisa wa polisi na wengine wengi wanaaminika kwamba walipigwa risasi. Wagombeaji 11 wa urais watashiriki katika uchaguzi huo wa Alhamisi Novemba tarehe 14 mwaka 2021, ambapo wapiga kura zaidi ya milioni 18 wamesajiliwa kumchagua rais na wabunge. Kwingineko, Misri, Sudan na Ethiopia zimetangaza Jumapili tarehe 10 Januari mwaka 2021 kwamba zimeshindwa kufikia makubaliano katika mazungumzo yaliyosimamiwa na Umoja wa Afrika kusuluhisha mvutano kuhusu bwawa kubwa la Ethiopia la mradi wa umeme katika mto Nile. Mawaziri wa nchi za nje pamoja na wa unyunyiziaji maji wa nchi hizo walikutana kwa mara ya pili ndani ya wiki moja kwa njia ya video katika juhudi za kutafuta ufumbuzi wa jinsi ya kurejea katika mazungumzo yao juu ya kujazwa maji pamoja na operesheni ya bwawa hilo. Mnamo Novemba, Sudan ilisusia mazungumzo yaliyoitishwa na Afrika Kusini ambayo ndiyo mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Afrika, kuzidisha tu juhudi ambazo zimeendelezwa na nchi mbalimbali ikiwemo Marekani ambazo hazijazaa matunda. Bwawa kubwa linalojengwa na Ethiopia katika mto Nile limeibua mzozo wa kidiplomasia baina ya Sudan, Ethiopia na Misri, mataifa ambayo yanategemea maji ya mto huo. Na Sudan na Misri yanahofia kwamba kujazwa maji kwa haraka kwa bwawa hilo na Ethiopia kutahujumu mgao wao wa maji ya mto huo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.